Gilly Bonny Online TV.
Lakini naomba kwanza nianze kwa caveat, kwa kutoa ufafanuzi. Hatujafungua kesi. Tunaposema kesi za ICC, technically hatuko sahihi sana. Hatujafungua kesi. Kwa mujibu wa mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya jinai, watu au taasisi zenye haki ya kufungua kesi ni basically nchi wanachama wa huo mkataba wa Rome ulioanzisha mahakama au mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo ya ICC. Watu binafsi au taasisi ambazo sio nchi wanachama na sio chief prosecutor wa mahakama hiyo hazina mamlaka, hazina haki ya kufungua kesi katika mahakama ya kimataifa ya jinai. Kwa hiyo, kwa hiki ambacho tunakiita au kinaitwa kesi ya ICC, sio kesi kwa maana hiyo ambayo nimeisema, kwa sababu sisi kama watu wa kawaida, individuals kama mimi na wewe au chama changu cha CHADEMA au ACT, hatuna hiyo haki ya kufungua malalamiko. Kwa hiyo hilo la kwanza tuelewane hapo kwamba actually hatujafungua kesi. Ufafanuzi wa pili, sasa kama hatujafungua kesi tumefanya nini? Kama nilivyosema mwanzoni, wenye mamlaka, wenye haki ya kufungua kesi ni pamoja na Chief Prosecutor wa ICC, huyu mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Sasa yeye anajuaje matukio mbalimbali yanayotokea ili aweze kufungua, kuanzisha mchakato wa kufungua mashtaka? Chief Prosecutor anapata taarifa kuhusu matukio anayoweza kuyafungulia kesi kutoka vyanzo mbalimbali, vyombo vya habari, taasisi binafsi au taasisi za kiserikali au anapelekewa taarifa na serikali za nchi husika na mashirika ya kimataifa, mashirika ya haki za binadamu na watu mbalimbali, vyanzo mbalimbali. Sasa kitu ambacho tumefanya sisi ni kumpelekea mwendesha mashtaka mkuu taarifa inayoonyesha kwamba kuna mambo ambayo yamefanyika ambayo tunaamini sisi ni makosa yanayotakiwa, namba moja, kuchunguzwa na yeye mwendesha mashtaka mkuu wa ICC. Akisha yachunguza na kuridhika kwamba hayo matendo ni makosa kwa mujibu wa mkataba wa Rome, kwa mujibu wa mkataba huo wa kimataifa ulioanzisha mahakama ya kimataifa ya jinai, then afuate utaratibu wa kufungua mashtaka hayo. Kwa kitu ambacho tumekipeleka sisi ni taarifa kwake, tukimwambia kwamba sisi tunaamini matukio haya ni makosa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, ni makosa kwa mujibu wa huo mkataba wa Rome. Tunaomba uyachunguze, na ukisha yachunguza ukaridhika kwamba ni makosa kama tunavyoamini sisi, basi uendelee na hatua za mashtaka. Kwa hiyo ni muhimu Tukaelewana hapo. Hakuna kesi, tumepeleka taarifa na yeye chief prosecutor anatakiwa aiangalie, ajiridhishe kwamba taarifa hii inaweza ikiwa ni ikichunguzwa inaweza kupelekea kesi katika mahakama ikafunguliwa. Nafikiri hilo ni muhimu sana kulifafanua na kuelewana, ili tunapozungumza kesi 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 tufahamu tunazungumza tu kwa lugha nyepesi, sio kwa lugha ya kitaalamu ya kisheria. Ufafanuzi wa tatu ambao nataka ni ufanye ni kwamba kwa nini tumepeleka taarifa hizi ICC, alafu tutazungumzia ni taarifa za aina gani. Na hii ufafanuzi unaenda sasa kwenye ICC ni kitu gani na kwa nini tumekwenda huko. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC ilianzishwa mwaka 1999 Rome, ndio maana unaitwa mkataba wa Rome, ili kushughulikia makosa ya kimataifa, makosa ambayo jumuiya ya kimataifa imeyatambua kuwa haya ni makosa ambayo yanahitaji kushughulikiwa na jumuiya ya kimataifa, kushughulikiwa na chombo ambacho hakitakuwa chini ya mamlaka ya nchi moja, kwa sababu mbalimbali, mojawapo ikiwa kama serikali inafanya makosa, na mengi yanayofanywa yanayokwenda Rome ni makosa ya walioko madarakani. Serikali inayofanya makosa ya aina hiyo inaweza isikubali sana makosa yake kushughulikiwa na vyombo vya ndani ya nchi, kwa sababu inaweza ikavidhibiti, ikaviingilia, ikafanya vitu vya aina hiyo. Kwa hiyo Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ilianzishwa ili kufanya makosa yanayofanywa na serikali au taasisi za serikali kuweza kushughulikiwa na chombo cha kimataifa ili kuondoa huo uwezekano wa nchi au vyombo vyake kuzuia matatizo hayo kushughulikiwa. Sasa ni makosa ya aina gani hayo? Kwa mujibu wa mkataba wa Rome, ibara ya 5 ya mkataba wa Rome imeeleza makosa ambayo ICC ina mamlaka ya kuyashughulikia. Kosa la kwanza, kosa la mauaji ya kimbari, genocide, kama hiyo ya Rwanda na mahali pengine ambako genocide imetokea. Kosa la pili, yale yanayoitwa makosa dhidi ya ubinadamu, crimes against humanity, war crimes, makosa ya kivita. Na kosa la nne ni crime of aggression, kosa la nchi kuvamia nchi nyingine, kufanya aggression. Tulipovamiwa na Uganda mwaka 79, kama kungekuwa mwaka 78, samahani, kama kungekuwa na mahakama ya kimataifa ya jinai wakati huo, hiyo aggression ya Uganda dhidi ya Tanzania ingeangukia kwenye hilo kosa la nne la uchokozi, kufanya uchokozi wa kivita dhidi ya nchi nyingine. Kwa hiyo katika hayo makundi manne ya makosa, genocide, kimbari, mauaji ya kimbari, makosa ya kivita, makosa ya uchokozi na makosa dhidi ya ubinadamu. Na Samahani, nimesema mauaji ya kimbari yanafahamika. Nafikiri kilichotokea Rwanda mwaka 94, yaliyotokea wakati wa vita za Yugoslavia, yaliyotokea katika yanayotokea Burma kule Myanmar siku hizi, makosa ambayo yana involve mauaji ya makundi makubwa ya watu kutokana na aidha utaifa wao au dini yao au rangi yao na vitu kama hivyo. Kwenye malalamiko yetu hatujapeleka malalamiko kwamba kuna genocide Tanzania, wala hatujapeleka malalamiko ya kwamba kuna makosa ya kivita, kwa sababu hakuna vita, na vile vile hakuna kosa la uchokozi. Hatujavamia wala hatujavamiwa na nchi nyingine. Tulichopeleka, taarifa ambayo tumepeleka ICC inaangukia kwenye lile kosa la makosa dhidi ya ubinadamu. Sasa hiki kitu kinachoitwa makosa dhidi ya ubinadamu ni kitu gani? Ni makosa ya aina gani ambayo yana constitute crimes against humanity? Ibara ya 7 ya mkataba wa Rome inatafsiri hayo makosa dhidi ya ubinadamu, na inasema kwamba mojawapo ya matendo yafuatayo ambayo yakifanywa kwa mara nyingi, yakiwa widespread, yakifanywa systematical dhidi ya civilian population, raia, dhidi ya wananchi, yakifanywa kwa kukusudia na yakafanywa wale wanaoyafanya wakajua kwamba tunafanya hivi kwa sababu gani, makosa hayo yanakuwa ni makosa dhidi ya ubinadamu. Nayo mauaji, murder, extermination. Extermination ni kutaka kuangamiza hiyo civilian population kabisa, kuwatia watu utumwani, enslavement, deportation, kuhamisha watu kwa nguvu kutoka maeneo yao, makosa ya kuwanyang'anya watu uhuru wao. Hii kwa mfano kukamata watu kuwaweka vifungoni au vizuizini kwa namna ambayo inakatazwa na sheria na misingi mikuu ya sheria za kimataifa. Sheria za kimataifa, mikataba ya kimataifa imesema kwamba kila mtu ana haki ya kuwa huru na hutakiwi kunyang'anywa uhuru wako bila sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo ukikamata watu ukaweka kizuizini bila makosa, bila kuwashtaki au kuwashtaki kwa makosa ya bure bure, ikifanywa kwa namna ambayo inaonyesha kwamba umewatarget watu fulani, ni kosa dhidi ya ubinadamu. Makosa yanayo hii nini, sexual violence, makosa ya ngono, unashambulia raia, unabaka wanawake, unabaka, ubakaji wa aina hiyo na sexual violence za aina hiyo zikifanywa systematically, zikiwa widespread, zina constitute crimes against humanity. Uonevu, na hii ni muhimu sana, uonevu, persecution ni neno lililotumika kwenye statute ya Rome, ni persecution. Persecution, uonevu dhidi ya kikundi cha watu kwa sababu ya misingi ya kisiasa, rangi, utaifa, ukabila, kwa misingi ya kiutamaduni, ya kidini au ya jinsia.
Kama ambavyo imefafanuliwa katika mkataba wa Rome. Na makosa ya aina hiyo ambayo yanajulikana katika mikataba, katika sheria za kimataifa kwamba makosa ya aina hii hayaruhusiwi kwa mujibu wa international law. Kwa hiyo ukipersecute watu kwa sababu ya misimamo yao ya kisiasa, ya kidini, kwa sababu ya rangi yao, kwa sababu ya utaifa au ukabila, ni makosa ambayo yana constitute crimes against humanity. Na hili ndilo ambalo tumelipeleka kwa huyu chief prosecutor wa ICC.
Ni ofa bab kubwa na msimu mpya wa mwaka 2021. Si wingine ni Suitlink Tanzania wanakuletea punguzo bab kubwa la viwanja. Badala ya kulipia milioni 2.5 kwa awamu mbili, na sasa utalipia milioni 2 tu kwa awamu mbili. Ofa hii ni ya muda, wai sasa. Kati ya viwanja 300 vimebaki viwanja 100 tu. Mradi wetu upo Vikindu mjini, kilomita 1 kutoka barabara ya Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali za serikali, shule za serikali, bila kusahau barabara zinapitika masaa 24. Viwanja vyetu ni tambarare vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na utapatiwa nyaraka zote za serikali. Kwa maelezo zaidi tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Suitlink Tanzania. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0654773967 au 0687830405. Nyote mnakaribishwa. Timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.